Hizi ni ripoti za Jambo TV kutokea jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Charles, na wakati huu nayo taarifa kutokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani humo, ambapo limeeleza kuwa mtoto mwenye umri wa miaka 14 aitwaye Sausi Maliki amefariki dunia wakati akiogelea kwenye bwawa la kuogelea kwa maana ya swimming pool siku ya sikukuu ya Krismas tarehe 25 Disemba 2024 jijini humo, huku katika kipindi cha wiki 3 yakitokea matukio mengine matatu ya watoto kufariki dunia yakihusisha mabwawa hayo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo tarehe 29 Disemba 2024 na afisa operesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, Inspekta Deogratias Inano, wakati akitoa tahadhari kwa wananchi kujiepusha majanga kipindi hiki cha sikukuu za mwaka mpya. Ameeleza kuwa kutokana na majanga hayo jeshi hilo litaanza operesheni maalum ya ukaguzi wa maeneo ya mabwawa ya kuogelea kwa maana ya swimming pool pamoja na kwenye visima vyote na mabwawa yote ambayo yalikuwa yakitumika kwenye uchimbaji mchanga, kokoto, ili kufanya ukaguzi katika maeneo hayo mkoani humo.
Kwa majina naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024, niko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024, niko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Kwa majina naitwa Inspector Deogratias Peter Inanu, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024, niko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu especially katika kipindi hichi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Ningependa nitoe rai au kwa wananchi kwa ujumla katika mkoa wa Dodoma, sisi upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutaanza operesheni maalumu ya ukaguzi wa maeneo ya mabwawa ya kuogelea, tunasema swimming pool, lakini sambamba na hivyo tutapita hata kwenye visima vyote, kwenye mabwawa yote ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya uchimbaji madini mchanga, kokoto, kwa ajili ya kuweza kufanya ukaguzi katika maeneo haya. Manake imetupa mshtuko sana mpaka sasa. Ndani ya kipindi cha wiki 3 nikiwa kama afisa operation, nimehudhuria zaidi ya matukio manne ambapo watoto wamepoteza maisha yao. Tukio la kwanza ambalo la kusikitisha sana la juzi la tarehe 25 mwezi wa 12 ambapo mtoto anaitwa Sausi Maliki miaka 14 akiwa katika bwawa maalum la kuogelea hapo African Dream aliweza kupoteza maisha. Hili tukio ambalo limetokea sikukuu ya Christmas tarehe 25 pale African Dream. Ni kweli mtoto ambaye bahati mbaya ametangulia mbele za haki anaitwa Sausi Maliki mwenye umri wa miaka 14, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Miyuji. Kuna matukio mengine ambayo yalitokea tarehe 19 mwezi wa 12, kuna tukio jingine lilitokea kule Mtumba, kuna tukio jingine lilitokea kule Nkungu. Lakini nini maana yake? Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawiwa kwa sababu moja majukumu yetu ni kuangalia usalama wa mali kwa wananchi wote. Kwa hiyo ikitokea kama hivi ndani ya wiki 3 wiki 4 watoto wanafariki tena katika maeneo ya mabwawa kuogelea au katika hivi visima, kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tutafanya operesheni maalumu ya kuwaelekeza kwanza wale wamiliki wa haya mabwawa kwamba kipindi hichi cha sikukuu, especially kwa mfano sikukuu ambayo imebaki ya mkesha mwaka mpya, najua watu wanakuwa na furaha sana kwa sababu unapomaliza mwaka na afya na amani watu wanapenda kufurahi. Lakini tutaomba kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kama kuna activities zozote wanahitaji au huduma kutoka kwetu, ni vizuri waweze kutushirikisha, maanake uzuri tuna timu nzuri tu ya uogeleaji. Tunashukuru afande wetu kamanda wa mkoa anaendelea kusisitiza hivyo, na vijana wetu hawa waogeleaji wako vizuri muda wote. Kwa hiyo ni vyema wasisite kufungua milango katika kipindi cha sikukuu, watushirikishe sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika hayo maeneo maalumu ya kuogelea. Lakini la hasha, kwa mfano kwenye hivyo visima let's say vya majumbani au visima vya maji taka, tunawashauri wazazi au walezi waweze kuvifikia kipindi hiki hivyo visima vyao, maanake watoto ni msimu wa likizo. Watoto wengi wako majumbani wanapenda kucheza kwa sababu wako idle. Kwa hiyo tunatoa rai sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuweze kuzingatia katika hilo. Ajali za barabarani. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunasikitika sana kinachoendelea huko, manake sasa tunawasihi au tunawaomba madereva Kuacha kuendesha gari kwa spidi, maanake unapoendesha gari kwa spidi na umepakia watu, familia au wale abiria, unaweza kuja kuleta madhara makubwa ya ajali na watu kupoteza maisha au kupata ulemavu. Kwa hiyo spidi ambazo hazina msingi, hazina afya kwa kipindi hichi cha sikukuu, kuovertake sehemu zenye kona sio nzuri sana, maanake mwisho wa siku ukishapata ajali, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji moja kwa moja tutapigiwa kwa ajili ya kuja kutoa wale majeraha au wale marehemu. Lakini kitu kingine ni kuacha kutumia kilevi kwa kupindukia. Haiwezekani wewe unatumia kilevi kwa kupindukia alafu bado unaendesha chombo cha moto. Cha kwanza inabidi uijali afya yako ili usije ukapata shida au ukaleta madhara aidha kwa wale abiria au ile familia ambayo umeibeba. Naomba sana wamiliki wa kumbi za starehe, tunasema wamiliki wa kumbi za starehe, kuacha kujaza watu kwa wingi. Lazima ukumbi wako ujaze kutokana na load capacity. Mathalan, umejenga ukumbi wako unachukua watu 50. Ni vizuri katika kipindi hichi cha sikukuu za kufunga mwaka watu wawe wale wale 50. Tusiingize tamaa ya kutaka kupata pesa nyingi. Ukumbi una uwezo wa kuchukua watu 50. Wewe unaenda unaweka watu 200. Utakuja kusababisha balaa au maafa makubwa, kwa sababu dharura yote pale ikitokea, wale watu namna kuweza kutoka kwenye lile eneo ni shida. Wakihitaji huduma tutawapa huduma, na uzuri tunashukuru Mungu kwa sasa tuna mitambo ya kutosha, mitambo iko mizuri na yote iko live. Kwa hiyo sisi tuko standby kwa muda wote. Upigaji wa baruti katika kipindi hichi cha sikukuu au fireworks. Ni vizuri kuweza kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuomba kibali, utuambie mathalani mtaa fulani nitapiga baruti. Kwa hiyo hata ile taharuki isije kaleta shida kwa wale wananchi. Mwananchi mwingine akisikia ule mshtuko au ule mtikisiko kutokana na zile baruti au fireworks zinazopiga, unaweza kusababisha changamoto. Wengine wana changamoto za kiafya, pressure, lakini hata unaleta ile taharuki, kitu ambacho sio kizuri. Lakini ukishirikisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuweza kuomba kibali kwa ofisi ya kamanda wetu wa mkoa Afande RFO, manake yuko lazi kuweza kushirikiana na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kamanda naomba sana, na ameelekeza hivyo kamanda wetu wa mkoa kwamba tushirikiane katika hilo. Tusiwaombe wananchi wasisite kutupigia simu kwa nambari yetu ya dharura ya 114 pindi uonapo matukio yote aidha ya moto au ya maokozi. Tupigie kwa wakati. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuko standby masaa 24 kwa ajili ya kuweza kutoa huduma stahiki na huduma bora katika mkoa wetu wa Dodoma.